Nini? PACOT ni kirefu cha maneno matano. Ile P inasimama kama patience, uvumilivu. Katika kile unachokifanya, iwe ni kwenye masomo na kila kitu, lazima uwe mvumilivu. Hata biashara inahitaji uvumilivu. Unapoingiza pesa hutapata siku hiyo. Lakini cha pili ni activeness. Lazima tuwe active. Mheshimiwa Profesa hapa ameongea akasema, wadada msikubali bakufita fita. Ni nini? Mkisikia fursa sehemu kimbia. Wewe ndio uwe wa kwanza. Kwa nini tunaachia hizo fursa watoto wa kiume wakati hizi zinaletwa kwa ajili yetu sote? Mnasikia scholarship unazubazuba. Lazima uwe active. Cha tatu ni communicate na cooperation. Hapa kwenye kucooperate ni kujamiana, kushirikiana, si ndio jamani? Lakini pia communicate. Watoto nyie, mabinti zetu, mnapata changamoto kubwa sana. Kuna mambo mnafanyiwa mengi, lakini hamtaki kusema, hamtaki kucommunicate, mnaogopa. Paza sauti, ongea, liwalo na li, liwalo na li. Kama ni mwalimu anakuonea, ongea, sema, communicate. Ndio jambo pekee litalokusaidia, kwa sababu ukikaa kimya hakuna atayefahamu na hakuna atayekusaidia. Na la nne ni obedience. Lazima tuwe na heshima, tuheshimu fedha zetu, hicho kidogo unachokipewa kiheshimu, kifanyie matumizi yale ambayo yanahitajika kufanyika. Lakini pia hata masomoni walimu heshimu, kwa sababu heshima ndio mwanzo wa mafanikio ya kila kitu. Na la mwisho kabisa ni time management. Hili sitaliongelea sana kwa sababu profesa amelisema kwamba kwenye kila kitu lazima tu observe muda. Tunavyokaa tunazubazuba, unasikia fursa, badala ukimbie ufuatilie fursa, unakaa nyuma nyuma, wenzako wanatoka nyuma wanakimbia, wanaenda wanakamata fursa, maisha yanaendelea. Sina mengi zaidi ya hayo, nawashukuru sana. Nipende kuwashukuru kamati nzima ya maandalizi haya kwa kuniona na kunisimamisha pamoja na wakina mama nguli. Tulikuwa na jaji hapa, nimemuona profesa na wengine wote. Na mimi najisikia napata heshima sana na mimi kuwa mmoja wa kina mama hawa ambao ni iconic. Hata mimi kwangu ninajivunia kuwa simama na wao, lakini pia kupata mafunzo haya. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwake.